Mwanamke ili apate hiyo production unayosema. Mwanaume akikataa, hakuna mwanamke atashika mimba. Hilo la kwanza. Kwa hiyo mwanamke ni weakness, ana depend, yeye ni interdependent, anamtegemea uwepo wa mwanaume ili hivyo vitu vyote.
Sawa sawa sawa.
Ngoja nimalize sasa, hivyo vitu vyote.
Sasa Hicho cha kwanza umesema, na mimi naomba nikijibu hicho cha kwanza.
Eh, eh,
Mwanamke anaweza kumpa mimba mwanaume, mwanaume anaweza kumpa mimba mwanamke, si ndio?
Mwanamke hawezi kujipa mimba.
Eh, sawa sawa sawa, ngoja basi, ngoja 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 ngoja, sawa.
Kwa hiyo mwanamke ujanja wake wote wa production unategemea uwepo wa mwanaume.
Kwa mwanaume hawezi kujipa mimba mwenyewe, takiwa mpe mwanamke, si ndio?
Eh, eh, hawezi kubeba mimba mwanamke
Ndio aweze kubeba mimba. Kwa mwanamke, mwanaume hawezi kujipa mimba mwenyewe, lazima ampe mimba mwanamke.
hawezi kubeba mimba mwenye, lazima uwepo wa
Naelewa, naelewa.
wa uwepo wa zile shahawa za mwanaume kwake.
Yaani mimi nimekuelewa. Swali langu ni kwamba swali langu ni kwamba mwanaume mwanamke hawezi kupata mimba mwenyewe, lazima apate production hiyo unayozungumzia kutoka kwa mwanaume ndio aweze kupata mimba, si ndio?
Ndio, ndio.
Uko sahihi kabisa.
Eh.
Lakini pia nakuuliza kwamba je, mwanaume anaweza kubeba mimba mwenyewe, yaani akajipa mimba mwenyewe, au mwanaume anaweza akampa mwanaume mwenzie mimba? Haiwezekani, si ndio?
Haiwezekani, ni mwanamke.
Kwa hiyo sawa, kwa hiyo sawa, tukubaliane kwamba kwenye swala la kubebeshana tunategemeana, si ndio?
Ah, ah.
Mwanaume sasa utaki tena, utaki sawa sawa sawa.
Mwanamke ndo anabeba, mwanaume abebi. Yeye ndo anategemea, yeye ndo dependent.
Yaani mbona tunabishana
Mwanamke kwa sababu mwanaume sisi hatubebi mimba. Wewe hata leo upate mwanaume afanye akufate, wewe utapata mimba?
tupo
Hauwezi.
tupo. Sasa tunachobishana ni kipi? Wewe unazungumza kitu kimoja. Unajua hapo watu wengi wanatutazama.
Wewe umesema wewe unanibadilisha, unasema kuwa tunategemeana. Yeye ndo anatutegemea sisi, sio sisi tumtegemee yeye. Unajua mwanaume akichukua mbegu zake akipeleka kwa simba, simba anazaa.
Kwa hiyo kwa
Nikizipeleka kwa nguruwe, nguruwe anazaa.
Mwijaku wewe, Mwijaku,
Mm, mm.
Mwijaku.
Nakusikia vizuri.
Unajua this is very sensitive. This is very sensitive.
Mm. Eh,
Na nataka tukiwa tunaongea tuongee kwa fact, tusiongee kama tuna yoyoma.
eh, mm,
Kwa sababu hapo tunabishana kwenye kitu kimoja. Umeniambia hivi mwanamke hawezi kubeba mimba bila kupewa na mwanaume, na mimi nimekubaliana na wewe kabisa, lakini pia nikakwambia pia hata mwanaume hawezi kumpa mwanaume mwenzie mimba au kujipa mwenyewe mimba, lazima ampe mwanamke.
eh, mm. Ndio. Eh,
Kwa hiyo it means kwenye production upatikanaji wa binadamu yoyote unategemea pande zote mbili. Uko sahihi kabisa, lakini sasa tushafanya upatikanaji sasa, sawa, mwanaume ndo amempatia mimba mwanamke, tukiwa tunakubaliana kwamba hamna mwanaume ambaye anaweza kubeba mimba.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo jukumu la mama mwanamke ni kubeba mimba, jukumu la baba ni kutoa kutoa kufanya hiyo production ili mimba ipatikane.
mm, mm.
Lakini mimba sio mwanadamu. Sasa mimba ni mimba, sio mwanadamu, hajakamilika kuwa mwanadamu. Tunakubaliana na hilo au hapana?
Mimba ndio source ya hilo, sikubaliana nalo kwa sababu mimba, ujauzito ndio source ya binadamu.
Ah, sawa. Sasa ujue mtu anaweza kuwa na ujauzito mwezi na akatoa au miezi miwili na akatoa, sio binadamu tayari.
Sasa hiyo hiyo sasa si roho ya mtu, uuaji wa mtu huo, tena utaingia kwenye mamlaka ya mtu ya kwenye uuaji wake.
Ni fact. Kwa hiyo ina maana mwanamke anatakiwa awe na roho nzuri, aridhie, apitie mateso miezi 9 ndo mwanadamu apatikane. Kwa hiyo hata baba ukimpa mwanamme nisikize Mwijaku, subiri, subiri saa, subiri, subiri.
Nani na nani alokuambia hapo hapo? Na nani alokuambia miezi 9 ni mateso? No, unataka kukimbia.
Subiri, subiri basi Mwijaku.
Nani alokuambia miezi 9 mateso?
Subiri basi.
Nijibu hicho kwanza.
Subiri basi. Subiri kwanza.
Alokuambia miezi tisa mateso nani?
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba baba ukishafanya production na mama akapokea, lakini pia mama anatakiwa aridhie, aridhie kwamba bwana hii mimba nikiamua natoa au na miezi.
Ndio.
Kwa hiyo ni maamuzi yake sasa, ni maamuzi yake, akip apatikane mwanadamu au atoe asipatikane mwanadamu.
Ehe. Au awe muuaji, na wauaji tunao.
Ndo narudi pale, sawa sawa, hey, ndo narudi pale pale kwamba a human being, Mungu
Mm.
Mungu alotuumba sisi kwa asilimia kubwa ana mahusiano makubwa sana, au anaweza akawa ni mwanamke, kwa sababu mwanamke ndo ana make decision binadamu apatikane au asipatikane, according to ulichokisema, according to ulichokisema.
Huwezi kumake huwezi kumake decision. Ngoja nikwambie, mwanamke huwezi kusema biologically kikiingia ujauzito hutaki kutoa.
Kingine, okay, Mwijaku kweli, Mwijaku,
Hata mfano wewe hapo, wanaume haya, wanaume wanaojibadilisha kutoka kwenye wanaume kwenda kwenye wanamke wanafanya vile ni makosa.
ah, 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 ah.
Kwa hata mwanamke akisema atoe mimba ni makosa, anajipa laana, anajichukulia maamuzi.
Kweli kabisa, nakubaliana na wewe, sawa sawa sawa, mi nakubali.
Kwa hiyo kusema kutoa au kukipu ujauzito sio yeye, ni Mungu ndo anaamua huu ujauzito uwepo. Hakuna mwanamke anaweza kusema ujauzito unataka mtoto azae. Who is she?
Hamna anaweza akasema hivyo. Ni Mungu anaamua huyu mtoto atakuwa mwanaume. Kwa nini mwanamke ajui mtoto ni mtoto aina gani? Watu wanaenda kwenye ultrasound wanaangalia, wanaambiwa mtoto wa kike, lakini akizaliwa mtoto wa mwanaume.
Wewe unahisi mwanaume anajua? Wewe unahisi mwanaume anajua kwamba huyu mtoto ni aina gani nilompa huyo mwanamke?
Eh? Ah, ah, hakuna anayejua.
Mm.
Hiyo ni siri ya Mungu.
Ni siri ya Mungu.
Ila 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 sosi ila sosi ya mwanamke uwepo wake ni mwanaume.
Nakubaliana na wewe kabisa. Nakubaliana na wewe. Usi oh, ah, ah, ah. Mwijaku, Mwijaku, nisikize Mwijaku, nisikize Mwijaku.
Mm.
Unajua hapo umenivuruga vuruga, ulishaingia kwenye mtego, ushaelekea kukuamini kwamba kwa kiasi kikubwa kwa hiyo umekuja umevuruga vuruga.
Hapana, wewe unataka kujiingiza kwenye mtego wa kijinga.
Sasa nisikilize, nisikilize, tunaongea tuongee kwa fact, kwa sababu hapa dunia nzima inatutazama na what we are talking is very sensitive.
Mm. Sawa.
Tunachozungumza ni very sensitive.
Mm.
Tunaamini kabisa wote sisi tunaumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini kupitia migongo ya wazazi wetu ambao ni mwanamke na mwanaume.
Ndio. Mm.
Kama ulivyosema, natakiwa mchango utoke kwa baba kwenda kwa mama, na mama upokea, akishaupokea inakuwa ni mimba, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Lakini swala kutoka kwenye mimba kufanya maamuzi kwamba hii mimba apatikane binadamu inakuwa ni jukumu la mama tu peke yake, na ndio maana akitoa sikiliza, sawa, Mungu kazi yake ni kuumba, lakini kuna binadamu pia.
La Mungu sio la mama. Ndio hiyo, ndio Mungu anaumba kupitia binadamu.
Mwijaku, nisikilize, Mungu kazi yake ni kuumba, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo kwenye kuumba ndo maana kuna watu wanaua, ndo maana kwamba bwana, ukiua ukitoa mimba ni dhambi, utachomwa kwa sababu umeua, si ndio?
Eh. Mm.
Lakini pia ni jukumu lake sasa mama kwamba okay, mimi niko tayari ku accept hiyo dhambi.
Mm.
Akiaccept hiyo dhambi akupata kuwa tena. Kwa kiasi kikubwa Mwenyezi Mungu anamwamini mwanadamu, anamwamini mwanamke, ndio maana amempa hilo jukumu. Si kama unanielewa. Kwa hiyo ni jukumu la kusema bwana, leo Mwijaku apatikane, azaliwe asizaliwe, alikuwa la mzee Mwemba, alikuwa ni mama yako mzazi, alisema bwana, mimi na mimba.
Nakuelewa.
Mateso aliyopitia, okay, tuseme mateso, tuseme furaha, ilikuwa ni siri yake yeye na Mungu wake, na Mungu wake.
Ndio maana hapo hapo dini vitabu vikasema mwanamke atazaa kwa uchungu, mwanaume atatafuta kwa jasho.
Hey.
Umeona tofauti hapo? Yeye mwanamke kazi yake kupewa kila kitu.
Sasa ilivyo ni kwamba hapana. Sasa hiyo ndio mentality, colonic mentality ambayo tumekuwa nayo, tumezaliwa nayo. Una maendeleo, unajisifia una maendeleo sana, lakini mi naamini kwa kiasi kikubwa maendeleo yako, nikutolea tu mfano, maendeleo yako wewe mwenyewe unakuwa unatuwekea hapa Instagram, unaambia bwana, mwana mke wangu amenifanyia hivi, mke wangu amefanya hivi bwana, mke wangu ameshiriki kwenye hichi, ameshiriki kwenye hichi. Usikute wewe umeshiriki kwenye maendeleo yako 100%, mke wako ameshiriki 50%. Lakini just imagine mke wako angekuwa amejengewa confidence tangu anakuwa, tangu yuko mdogo, kwamba wewe unaweza ukafanya 100%, ungekuwa na magorofa matatu sasa hivi.
Mm.
Uongo kweli? Kwa sababu kwa sababu sikiliza sasa, sio hawezi.
Ah, Mungu sasa mwanamke hawezi. Mm.
Kwa nini asiweze? Kwa nini hawezi 50% kufanya?
Kuna kuna vitu mwanamke biological,
Anaweza, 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 lakini ni kwa sababu gani? Men, mentality ambayo tumejengewa, huenda misingi yetu ya dini, huenda wazazi wetu, mababu zetu waliopita, tumejengewa kwamba mwanamke kuonekana ni extra human. Kwa mwanamke akishakuwa na mwanaume anajiona amemaliza, kwamba mwanaume wangu atafanya hivi na mimi nitamsaidia tu vitu vidogo vidogo. Lakini imagine mwanamke wako angekuwa anajituma kama unavyojituma wewe, leo hii na yeye angekuwa anapita huku, anapita huku, of course ungekuwa na maendeleo mengi sana, tungekuwa tuko mbali sana, tungekuwa tuko mbali. Uchumi wako uliokuwa nao wewe ungekuwa unavyo fight na mke wako angekuwa na fight hivyo hivyo, ungekuwa ni tajiri mkubwa sana sasa hivi. Unakubali ukubali?
mwanamke kuna vitu hawezi kuvifanya biologically.
Kama nini?
Mungu aya, mwanamke itabidi abebe mimba.
Kama nini?
Akibeba mimba kuna kazi atafanya, ataenda leba. Saa ngapi atafanya hizo kazi?
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja.
Kwa hiyo Mungu amemuumba hivyo kwa sababu kuna vitu vitamfanya asifanye kazi hizo. Atatafuta saa ngapi?
Sasa ngoja, hapana,
Mwanaume wewe kaza kutia mimba, then Mungu amekupa ule ule kwa jasho. Kwa hiyo wewe utakuwa sahihi kutafuta na kupambana. Mwanamke akiwa na ujauzito atabeba magunia, atakwenda kubeba mzigo, atakwenda kufanya kazi, tumbo hili hapa anaingia leba, inabidi akae ndani, saa ngapi atafanya wajibikaji?
hapana. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Okay, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Kwa hiyo Mungu alimuumba hivyo mwanamke awe dependent.
Basi ngoja, basi ngoja tuzungumze, basi tuzungumze sasa. Ingekuwa hivyo basi mwanaume asingeumwa. Wewe hujawahi kuumwa ukalazwa?
Ah, sasa kuumwa mara moja moja huko na wewe kuumwa tunazungumza tuna ah, sasa unaleta vitu unaleta vitu vidogo vidogo, unaleta vitu vidogo vidogo.
Kwani kuzaa, kwani mimba? Sasa Mwijaku, sasa Mwijaku zungumzi kwa tatizo, tatizo Mwijaku zungumzi kwa fakti. Unapo sasa nisikilize.
Mi naongea kwa fakti. Mwanamke akizaa aya, twenye fakti, kila mwezi mwanamke lazima aumwe tumbo,
Sasa sikiza nikwambie sasa. Ngoja nikwambie sasa.
ataweza kufanya kazi?
Hapo ndo basi nisikilize sasa.
Ndio ukitaka ujue kwa kiasi gani mwanamke ni special, na ndio maana nakuambia usijifananishe na mwanamke, kwa sababu mwanamke licha ya ubora wake wote, lakini kila mwisho wa mwezi lazima aende siku zake, lakini still ana make it.
Unajua unajua una, unajua hukumu ya siku zake.
No, tatizo Mwijaku, nikiwa nazungumza unanikatisha kama tunazungumza ubishi wa mpira.
Haya, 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 maliza, maliza, maliza na mimi niongee.
Nikiwa nazungumza, sikiliza fact hapa, tubishani mpira, sawa?
Haya, maliza, haya, maliza.
Iko hivi, colonic mentality, colonic mentality zinatuaminisha na zimetufanya tuone kwamba mwanamke ni kiumbe wa pili baada ya mwanaume, na hiyo kwa namna moja ama nyingine inarudisha dunia nyuma.
Mhm,
Tungekuwa tunaamini kwamba mwanamke anaweza kufanya chochote kama tunavyoamini sisi, kama ilivyo, tungekuwa dunia iko mbali sana na tungekuwa tuna maendeleo sana.
mm, mm, mm,
Na hata mwanamke anapozaliwa anajua kabisa mimi nina jukumu la kuchange the world, natakiwa nifanye chochote ambacho mwanaume anaweza kufanya. Swala la kwenda hedhi mwisho kila mwezi ni kitu cha kawaida. Mwanamke anaingia hedhi siku zake, lakini pia sio anafanya kazi. Swala kuwa na mimba sio kwamba mwanamke anakuwa na mimba miaka yote.
mm.
Mwanamke anakuwa na mimba miezi 9, anashika mimba, anajifungua, anazaa mtoto, then anaendelea. Mnapanga, mnalea mtoto, amekuwa miaka 3 minne, mnakuwa na mtoto mwingine. Sio kwamba akishika mimba anakuwa anashika mimba ndo forever, ni uongo. Hapana, iwe hivyo.
Katika katika mwaka miezi 9.
Ni sawa tu na mwana sijamaliza, sijamaliza, sijamaliza.
Haya. Mm, mm,
Ni sawa tu na mwanaume leo hii, unaweza ukawa una afya bora na familia inakutegemea, lakini ukapata tatizo ukaumwa. Unavyoumwa unakaa, kuna watu wana familia zao wanaumwa, wanakaa hata miaka 2 huko hospitali, wanahangaika mahospitalini wanaumwa, si umeelewa? It's the same tena, afadhali hata mwanamke ambaye ugonjwa wake anakuwa anaupangilia, bwana, sasa hivi nataka nishike mimba tuzae mtoto.
mm,
Mwanaume anapata ugonjwa, unaweza ukapata ugonjwa wa dharura.
mm,
Wewe Mwijaku unaongea hapa kwa sababu ni mzima, unaweza ukapata ugonjwa wa dharura. Mwanamke wako mimba tuwezi kuhesabu kama ni ugonjwa, ni ugonjwa ambao anapanga kwamba unajua nini, sasa hivi tuongeze mtoto, kwa atapanga kazi zake, bwana, sasa hivi najisikia kuzaa, tuzae mtoto.
mm.
Kila mwanamke yote na mwana anaishi na mwanaume ambaye yuko na akili timamu. Colonic mentality zinatufanya tuamini kwamba mwanamke ni kiumbe ni second, lakini kiukweli kabisa kama Mungu sio mwanamke as my human being opinion no share, basi kutakuwa kuna siri nzito sana between mwanamke na mwanaume, na mi naamini kabisa waloleta hii mentality wanaijua hiyo siri, lakini sisi binadamu tumeumbwa selfish, inategemea tuna naloshia kwenye mpini kwa wakati huo, sio kama unanielewa vizuri.
Ah, niruhusu na mimi niongee sasa. Ah, na mimi
Walijua, ngoja sijamaliza, sijamaliza.
eh,
Jua kabisa, na ndio maana leo hii kama kwenye dini yetu ya Kiislamu, I'm sorry, sitataka kuingia sana mambo ya dini, najaribu kushare tu my opinion, lakini ameruhusiwa mwanaume kuwa na wanawake wanne.
mm,
Ukiangalia kwenye wale wanawake wanne, kwa nini wanne? Uweze kuwa na mfupi ukitaka, uwe na mrefu pia ukitaka, uwe na mwembamba ukitaka, uwe na nene. Kwa hiyo umejitosheleza.
mm,
Swala la rangi mweupe na mweusi inategemea tuna culture, nature ya sehemu uliopo,
mm.
inategemea nature uliopo. Ukiwa Afrika, ukiwa Europe, mambo bana, nataka mweupe ni weupe, rangi inatokana na nature uliopo, lakini wanne manake ni mrefu mmoja, mfupi mmoja, mwembamba mmoja, mnene mmoja, sio tano wala sio watatu, ni nne hiyo. Hii nimepigwa hiyo kwa mwanaume.
Niruhusu na mimi niongee, niruhusu na mimi niongee.
Hey, ana, sijamaliza, sijamaliza, sijamaliza.
Mhm, mhm.
Kwa hiyo sasa nimetumia very human sense kuangalia tu kiasi gani huenda, ndio maana nikasema pengine kwa kiasi kikubwa, pengine manake ni labda, huenda ikawa Mungu ana mahusiano ya karibu kabisa. Kama Mungu angekuwa binadamu, ningesema basi ni mwanamke, si kama unanielewa. Sasa na wewe nakuruhusu uongeshe, naomba jibu.
Nimekuelewa. Naomba nijibu hoja zako. Haya, ngoja nijibu.
Sawa.
Nianze hoja yako ya mwanzo kusema kuwa mwanamke ile imeumbwa kuenda leba kufanya nini, naye mwanaume pia unaweza ukaumwa. Sawa, nimesema mimi naweza nikaumwa, lakini namna mwanamke, kwa nini Mungu alisema mwanamke ni kiumbe dhaifu, ambaye ni mwanamke ni mtu ambaye mwanamke anamtegemea mwanaume.
Mm. Mwanamke nini?
Kwa jini yangu mimi, mwanaume kuna vitu, mwanamke kuna vitu hawezi kuvifanya, manake ana udhaifu.
Mwanamke nini? Hebu rudia tena, rudia tena, rudia. Mwanamke nini? Ah, ah, wewe umesema Mungu amesema mwanamke ni nini? Kiumbe dhaifu.
Ah, ah, sio Mungu. Mungu mwenyewe amesema arrijalu kawamuna la nisai, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke, manake mwanamke hawezi kujiongoza mwenyewe, ni dhaifu. Kama huwezi kujiongoza, manake ni dhaifu. Kwa hiyo unapokwambia Ni dhaifu.
Semaje?
Arrijalu kawamuna la nisai, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Maanake kama huwezi kujiongoza una udhaifu, na huo udhaifu mwanamke Mungu amemuumbia. Tunakuja kwenye kuumwa, kuingia leba miezi 9. Huwezi kusema tu nitaamua sasa hivi nitaingia leba, nikitoka. Ukitoka leba kuna uzazi. Umenielewa? Hizo ni zote activities za mwanamke.
Unajua una,
Ngoja nimalize. Wewe uliongea nilinyamaza. Ngoja nimalize.
na umenihuzunisha sana,
Ngoja nimalize ile ya kwanza. Ngoja nimalize. Nakuja pointi yako ya pili.
umenihuzunisha mno.
Mimi nafuata aya. Pointi yangu ya pili, wewe umekufuru.
Eh,
Umekufuru kwa sababu tayari umeanza kuchambua uumbaji wa Mungu. Wewe kama mtoto wa Kiislamu inabidi utoe shahada tena, kwa sababu umeanza eti, ngoja nimalize.
yani kwamba ni
Wewe umekufuru kusema huenda Mungu akawa mwanamke. Kwa nini umemfananisha Mungu na kitu ambacho kina changamoto ambacho hakiwezi kujiongoza? Ni kosa umefanya. Kwa hiyo wewe hapo tayari ukimchunguza umeweka dhana ya kumchunguza Mungu kwa imani yangu, maana yake huamini hata sheria alizokuweka. Kwenye hilo kwanza unatakiwa ulitaji, utoe tena shahada. La mwisho, unaposema kuwa Bwana Mungu nani mwanamke ana mahusiano ya karibu sana na Mungu kutokana na lifestyle na tunazoishi nayo, anakuwaje na kwa nini
sio lifestyle bana, usichanganye vitu bana. Reality, sema reality, sio lifestyle.
si ndio lifestyle ndio reality tunayoishi, ndio maisha yetu tunayoishi ya kila siku. Kwa nini usiseme Mungu ana mahusiano karibu na mwanaume? Kwa sababu kama mwanaume ndo anasababisha mwanamke apitie production fulani au apitie maisha fulani, kwa nini useme mpaka umewaza kumdogosha? Maanake tayari unaiambia jamii kuwa Mungu ni kitu ambacho dhaifu. We ni mtoto wa Kiislamu. Kama Mungu kwenye Qur'ani alishasema mwanamke kuna vitu hawezi kufanya, maanake wewe umemrejesha Mungu kumdogosha na kitu kidogo. Maanake sasa unawaambia watu wasimheshimu Mungu kwa sababu kama Mungu amemfananisha na mwanamke, kwa hiyo Mungu ana siku zake. Kama Mungu afanya hivyo basi Mungu atakuwa anakwenda leba, anabidi alee, anyonyeshe. Uone unamdogosha Mungu.